Assalamu alaikum mtazamaji, natumai kwamba upo salama. Jumapili yako ya tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka 2023, mwaka ukiwa unazidi kukamilika, natumai kwamba ipo salama. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8. Karibu nikupashe yale ambayo yameweza kujiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Mtazamaji wangu, acha nikuulize hivi, sote tunajua kwamba kitovu cha kura nyingi hapa nchini ni Mlima Kenya, nikimaanisha Mount Kenya, sababu ndio inabeba watu wengi kabisa. Kila mwanasiasa unakuta kwamba kipindi cha uchaguzi yuko mbioni kuweza kupata uungwaji mkono kutoka Mlima Kenya, na tunaelewa kwamba sasa hivi kingpin wa Mlima Kenya ni Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Wacha nikuulize hivi kabla sijakuelezea habari ambazo zimeweza kutoka kwake Uhuru Kenyatta. Kati ya Rigathi Gachagua, Maina Njenga, Ndindi Nyoro, Kimani Ichung'wah na nani yule Martha Karua, ni nani ambaye wewe unaona kwamba anatosha mboga, pamoja na Jeremiah Kioni mtu wa sita? Ni nani ambaye unaona kwamba anatosha mboga kutawazwa rasmi kama msemaji wa Mlima Kenya tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2023, tukiwa tunamalizia malizia mwaka huu, kwa sababu kuna sherehe ambayo inazidi kuandaliwa upande wa Mlima Kenya, upande wa Nyeri County, ambayo itakuja kumtangaza rasmi yule ambaye atakuwa ni msemaji wa Mlima Kenya, mwenye atakuwa anaambia watu wa Mlima Kenya sasa kipindi cha uchaguzi tuelekea hapa. Iwapo baba atakuja kusimamia uchaguzi wa mwaka 2027, yule ambaye atachaguliwa kuwa msemaji wa Mlima Kenya aweze kuambia sasa tuunge baba mkono. Iwapo ataamua kwenda upande wa Kenya Kwanza, waambie sasa tuunge mtu wa Kenya Kwanza mkono. Wewe unahisi ni nani? Okay, sogea karibu basi nikupashe. Nani ajui Maina Njenga, mtu wa karibu kabisa wake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, yule ambaye amekuwa akiandaa some functions upande wa Mlima Kenya akideliver message yake Uhuru Kenyatta. Tumeona upande wa Kiambu, Nyeri, Murang'a, Maina Njenga amekuwa akiandaa hafla kubwa kubwa. Sasa habari zimeweza kutolewa kwamba Maina Njenga huenda akatangazwa kuwa yeye ndiye msemaji wa Mlima Kenya, yaani Mount Kenya KINGPIN, aweze kupokezwa kijiti kutoka kwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuelekezwa kwake Maina Njenga. Je, unaridhika nayo? Karibu nikupashe tena mengi zaidi hapa hivi tunasemezana. Aliyekuwa kiongozi wa kundi la haramu la Mungiki Maina Njenga ameeleza imani yake kuwa mikakati aliyoweka kuleta pamoja jamii ya Mlima Kenya itamwezesha kuwa msemaji wa eneo hilo ambalo lina kura nyingi, yaani KINGPIN. Unajua tangia uchaguzi wa mwaka 2022 uweze kukamilika, kuna wale ambao walikuwa wanaunga Gachagua mkono na kuna wale ambao walikuwa wanaunga Rais mstaafu Uhuru Kenyatta mkono. Hata kama kuna wale ambao walikuwa wanaunga William Samoei Ruto mkono katika uchaguzi uliopita, sasa hivi wameweza kuhama na wanalia yuko wapi Rais mstaafu Uhuru Kenyatta? Na sasa hivi jicho la Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ni Bwana Maina Njenga. Kwa hivyo wale ambao walikuwa wameegemea upande wa Kenya Kwanza wamehamia upande wa Maina Njenga. Maina Njenga amekuwa akipita Mlima Kenya, amekuwa akiita watu wa Mlima Kenya kwamba waje pamoja wazungumze kwa sauti moja. Watu wengi kutoka Mlima Kenya wamekuwa wakisema kwamba walisauliwa, licha kwamba Gachagua ndiye wa pili kwenye serikali, badala ya kuweza kutetea maslahi yao ameyalenga. Mfano, ukiweza kuona watu wa Mau Mau walikuwa wanaandamana juzi, kipindi ambapo yule King Charles III alikuwa hapa nchini, wakitaka kwamba mwili wa Dedan Kimathi uweze kupatikana pamoja na zile familia ambazo wapendwa wao waliweza kuuawa kipindi cha mapigano hapa nchini ziweze kufidiwa. Unanielewa? Maandamano yao yakaweza kuzimwa. Badala Gachagua ambaye anajiita kwamba yeye ndiyo msemaji wa Mau Mau aweze kujitokeza sasa azungumze, akawakwepa. Kitu ambacho kimeweza kusema kwamba sasa wao wanatambua Maina Njenga kama kiongozi wa Mlima Kenya. Na Maina Njenga ameweza kujitokeza akisema kwamba yeye kulingana na jinsi ambavyo amekuwa akizungumza na watu wa Mlima Kenya, amekuwa akiwaleta karibu, anaona kwamba sasa yeye ndiye atakuwa msemaji wa Mlima Kenya. Na nielewa kuna hafla ambayo itakuja kuandaliwa mwezi wa 12 tarehe 31. Anasema kwamba yeye ndiye atachaguliwa kama msemaji wa Mlima Kenya. Kulingana na mwanasiasa huyu ambaye pia ni askofu wa kanisa la Hope International, kwa sasa yuko mbioni kuunganisha jamii hiyo ya Agikuyu. Anasema anaamini baada ya operesheni hiyo chini ya baraka za Mwenyezi Mungu, jamii ya eneo la Mlima Kenya itamtawaza kama msemaji. Kama Bwana Maina Njenga anaandaa hafla ya watu zaidi ya 5000, 6000 and above, ni kitu gani kitamzuia asije akatangazwa kuwa yeye ni mshindi? Asije akatangazwa kwamba yeye sasa ndio msemaji wa Mlima Kenya? Je, kulingana na hao watu ambao nimekutajia hapa hivyo, unaona ni nani ambaye Rais mstaafu Uhuru Kenyatta atatangaza ifikapo Disemba tarehe 31? Kwa sababu tayari mtu wa karibu wake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ambaye ni Maina Njenga amesema kwamba yeye ana imani kwamba atatangazwa. Na mimi for example, mimi ni rafiki wako mtazamaji wangu mwenye unafanya nini? Unanitazama. Na wewe ndio msemaji wa kituo hichi cha Kenyan Media. Na mimi ni rafiki yako wa karibu. Si maybe ukitaka kupeana uongozi kuelekea ama ukitaka kupeana uongozi wa Kenyan Media, mimi ni rafiki yako, si utanipea kuliko yule mtu ambaye mnachukiana huko nje. Kitu cha maana ni umoja, upendo wa nchi na vile watu wanakuja pamoja. Bwana Njenga akasema katika matamshi yaliyoashiria kulenga naibu rais Rigathi Gachagua na baadhi ya wanasiasa mlimani. Njenga ambaye pia ni afisa mkuu mtendaji wa wakfu wa amani sasa alisema viongozi waliochaguliwa Mlima Kenya wanaonekana kujali maslahi yao pekee, ikiwa ni pamoja na kulinda biashara zao badala ya kutetea nafsi za Mkikuyu serikalini. Unanielewa? Maina Njenga anasema kwamba viongozi ambao waliweza kuchaguliwa akina Ndindi Nyoro, akina Kimani Ichung'wah, akina naibu rais Rigathi Gachagua, badala ya kusikiliza maslahi ya wanamlima Kenya, wanaenda kushughulikia maslahi yao wenyewe na kuchunga biashara zao. Juzi tuliona ndugu zetu wa Kikuyu wakifukuzwa kutoka Nairobi. Wengine ndio walikuwa wanaandamana wakitaka mwili wa Dedan Kimathi uweze kuwasilishwa uzikwe upya. Wapi? Wakafukuzwa mbio. Na ndio maana unaona Gachagua anasema kwamba sisi kama Mlima Kenya tumeamua kwamba tunaungana pamoja na kuweza kuwatema wale viongozi ambao waliweza kuchaguliwa na sasa hivi wameweza kuwasahau wananchi. Wacha nikuulize hivi mtazamaji wangu, iwapo leo hii Rais mstaafu Uhuru Kenyatta angepeana kile kijiti cha ukingpin wa Mlima Kenya, watu wawili hapa, okay, tuache hao watu wengine, watu wawili hapa Maina Njenga na Gachagua, wao ndio wanaonekana kwamba wanapigia ubatu kabisa kuweza kupewa kijiti hichi cha uongozi wa Mlima Kenya. Maina Njenga ni mtu mwenye anamsikiliza Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kabisa, ni mtu wa karibu, mtu ambaye amekuwa akiunganisha jamii ya Mlima Kenya. Haya, tukuje Gachagua. Gachagua anazidi kuandamwa na mikosi hapa nchini, mikosi ya kuwatelekeza wana Mlima Kenya, mikosi ya kuwatelekeza wana Mau Mau, na nielewe mtazamaji wangu, mikosi ya miradi ambayo iliweza kuanzishwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kama vile miradi ya maji imeweza kukwamia njiani, mikosi kama vile kuweza kutuma goons kuiba mbuzi wake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Wewe unaona kwamba Uhuru Kenyatta atapea Gachagua kweli hichi kijiti cha usemaji wa Mlima Kenya? Tusemezane tu kweli. Mara Gachagua anaita Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwamba yeye ni mwizi, aliiba mali, akachukulia Raila Odinga upande wa Bondo, mali yote ambayo wana Mlima Kenya walikuwa wanapaswa kuweza kufanyiwa akachukua Bondo. Okay, yeye ambaye yuko serikalini amefanya kitu gani ambacho kinaashiria kwamba yupo serious na Mlima Kenya tangia alipoweza kuingia mamlakani? Ha? Ile slogan ya kusema kwamba Uhuru Kenyatta na Raila Odinga ni madynasty inaonekana kwamba sasa hivi imetulia. Na Uhuru Kenyatta anatega Rais William Samoei Ruto pamoja na Gachagua, kwa sababu kipindi kile cha maandamano ulikuwa unasikia wanasema kwamba Uhuru Kenyatta ndiye amesababisha Kenya Kwanza ijaanza kudeliver some projects. Sasa hivi Uhuru ametuliza boli, ameenda chini ya maji. Umeona project gani imeweza kufanywa hapa nchini?
Wakenya wamepunguziwa gharama ya maisha? Hapana. Na badala yake wanazidi kupandishiwa taxes, wanazidi kupandishiwa bei ya mafuta, gharama inazidi kupanda, karo zinazidi kupanda. Huu unaona kweli hata watu wenyewe wataweza kupiga kura sasa eti Gachagua aweze kupewa kingpin wa Mlima Kenya? Tusemezane tu kweli, mtazamaji wangu. Hapa hivi tunasemezana, unaleta wazo lako na mimi naleta wazo langu, alafu tunasemezana. Alisema ndio sababu amepata shinikizo kujituma kuleta jamii ya Gikuyu pamoja. Kitu ambacho nimeanza kusimama nacho ni umoja. Yule atakayeunganisha watu wote wa Mlima Kenya na kuwaonyesha upendo na njia, huyo ndiye atakuwa msemaji wa Mlima Kenya, alielezea. Huyo ni nani anasema? Ni Maina Njenga anasema hayo. Anasema kwamba yule ambaye ataweza kuwaleta watu wa Mlima Kenya wote pamoja, yeye ndiye atakuwa nini? Kingpin. Ukitaka kujua kwamba Maina Njenga anapendwa Mlima Kenya na huenda akawa kingpin, unakumbuka Bwana Kanini Kega ambaye anaegemea upande wa Rais William Samoei Ruto kwa sababu aliweza kutoroka upande wa Azimio akaelekea upande wa William Ruto. Kuna hafla fulani ambayo Maina Njenga alikuwa ameandaa upande wa Mlima Kenya. Kanini Kega kutoka Kenya Kwanza akaelekea katika ile hafla. Alipigiwa kelele mpaka ikabidi Bwana Maina Njenga akasimama tisti akawaomba kwamba nyinyi kitu kilioko, sikiliza huyu aongee, hata kana kwamba mtakipenda, lakini ngoja kwanza aongee, akimaliza aende. Ikabidi sasa watu wakatulia wakamsikiliza. Ha? Inaona ishara kwamba Maina Njenga yuko mbioni kuweza kufanya nini? Kutoa ufalme wa Mlima Kenya. Na iwapo Bwana Maina Njenga atakuja kupewa hichi kijiti, Bwana Gachagua huenda kaathirika tena zaidi, kwa sababu usemi wake Mlima Kenya utakuwa umedidimia kabisa. Bwana Gachagua akiwa ndiye kiongozi wa pili mashuhuri katika serikali ya Kenya Kwanza, anachukuliwa kama msemaji wa eneo la Mlima Kenya. Ila Njenga anasema kofia hiyo ingali imevaliwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Huyu Kenyatta hajastaafu kama mwenyekiti wa chama cha Jubilee na Azimio. Hata hivyo, mambo yakinyooka tutaita sherehe kutawaza atakayeteuliwa kiongozi wa jamii ya Mlima Kenya, Bwana Njenga akasema. Kwa sasa tuko mbioni kuleta pamoja watu wote na nina imani mwisho kabisa mimi nitakuwa kingpin wa Mlima Kenya. Nitakuwa nikimaliza hii kazi, maana wengine wote siwaoni kama kunaye ako tayari. Wengine wako biashara zao, mimi niko tayari kushikana na watu wa mlima, kuwaonyesha njia, kuwajulisha tunaenda wapi, tunatoka wapi na kuwafunza maneno ya biashara ili tusimame imara kama Mlima Kenya. Bidii alizonazo Bwana Maina Njenga anasema zitasaidia jamii ya Mlima Kenya kupata minofu mikubwa, hasa baada ya ripoti ya kamati ya maridhiano kati ya upinzani na Azimio la Umoja wa Kenya kutangazwa. Unaona Bwana Maina Njenga yeye anasema kwamba yupo tayari kupokezwa hichi kijiti aweze kuwafunza watu wa Mlima Kenya jinsi ambavyo watakuwa wanapata pesa, kama ni biashara, aweze kuwapigania wapate maendeleo, atakana kwamba atakuwa upande wa upinzani. Sasa swali langu ambalo mtazamaji wangu nakuuliza, umeweza kusikia Bwana Maina Njenga, mtu wa karibu kabisa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, anasema kwamba yeye yuko tayari kupokezwa kijiti hichi na ana imani kwamba siku ambayo Uhuru Kenyatta atakuwa anatangaza tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2023 kwamba atamtangaza yeye kwamba ni yeye sasa ndio msemaji wa Mlima Kenya. Ako na imani kwamba yeye ndiye atatangazwa. Sasa swali langu ambalo nakuuliza, kulingana nawe, tuache mambo ya mirengo Azimio na Kenya Kwanza sijui nini. Kulingana nawe, unaona ni nani ambaye atakuja kutangazwa msemaji wa Mlima Kenya kati ya Maina Njenga, Rigathi Gachagua, Ndindi Nyoro, Kimani Ichung'wah, Martha Karua, Jeremiah Kioni? Ni nani mwenye unaona kwamba kuna ushawishi, mwenye unaona kwamba kuna anaweza kuwaleta watu pamoja bila ya kuweza kuwakemea, bila ya kuweza kuwatumia maafisa wa polisi waweze kuwatwanga? Ingekuwa ni vizuri useme nasi tuweze kupata wazo lako la maoni. Tafadhali usije ukacheza mbali na rejea na mengi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.